Warumi mlango wa kwanza na mstari wa 5. Tayari? Biblia inasema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujiitisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Sio kama umefika hapo. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Naposema toleo la Bwana Yesu Kristo kwetu ni udhihirisho wa ukarimu na upendo wa Mungu katika maisha yetu, na maanisha na maana hii. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ule mlango wa 3 na mstari wa 16, Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo unaona kuja Bwana Yesu hapa duniani ilikuwa ni toleo ambalo Mungu alilitoa kwa ajili yetu. Ilikuwa ni toleo la Mungu. Ile ilikuwa ni sadaka ya Mungu kwa ajili yetu. Sio kama tunaelewana?
Amina.
Na ni sadaka kubwa sana. Kwa sababu hivi ni mwanadamu gani anaweza akamfano kama mwanadamu, ni mwanadamu gani anaweza akamtoa mtoto wake awe sadaka kwa ajili ya wengine? Kwa ndio mahali ambapo unaweza kuona upendo wa Mungu mkubwa sana kwetu. Na ndio maana baada ya pale na sisi tukawa na hiyo access ya kuitwa wana wa Mungu, tukaitwa wana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Ni udhihirisho wa ukarimu. Unajua iko hivi, unaweza kutoa bila kupenda, lakini hauwezi kupenda bila kutoa. Tunaelewana?
Amina.
Unaweza ukatoa, mtu anaweza akakupa kitu hata pengine unamsumbua, umekuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kwa hiyo anaona ngoja nimpe huyu mtu hichi kitu kwa sababu ananisumbua. Tunaelewana?
Amina.
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kutoa bila kupenda, lakini linapokuja swala la kupenda, hauwezi kupenda bila kutoa. Upendo unadhihirika kwenye matendo. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Aliposema kupenda tu, baada ya kumalizika neno kupenda, hata akamtoa. Unaona neno linalofuata ni nini? Kutoa. Tunaelewana? Kwa hiyo toleo la Bwana Yesu Kristo kwetu ni udhihirisho wa ukarimu wa Mungu na upendo wa Mungu katika maisha yetu. Ndio maana mstari wa 5 pale inasema ambaye katika yeye tulipokea neema ya utume. Neema yani ni kitu ambacho hustahili, ni ukarimu. Unaposema ni neema ya Mungu, yani sio kwamba wewe ambaye unapokea wewe ni bora sana. Hapana. Tunaelewana jamani?
Amina.
Kwa hiyo toleo la Bwana Yesu Kristo kwetu ni udhihirisho wa ukarimu na upendo wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya.
Amina.
Jambo la pili tunalojifunza, kumbuka tunajifunza somo linalosema Injili ya Kristo. Sawa eh? Na maandiko ya somo yanatoka kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza na mlango wa pili.
Amina.
Sasa tutagusagusa mlango wa kwanza afu then tutamia mlango wa pili. Sasa jambo la pili tunalojifunza kwenye somo letu la leo ni hili: kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo. Kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Gregorio, njoo. Kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Ile stendi nani ikuze, ifungue iende juu. Kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Tunasoma kwenye kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 16 na 17. Tayari? Biblia inasema, kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na Yunani pia. Sio kama tunaelewana? Unakumbuka huu mstari tumesoma kwenye mstari wa kukumbuka. Kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu wa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo unajua Bwana Yesu, Mungu alimtuma Bwana Yesu kwa ajili ya kuja kutukomboa. Tunakubaliana eh? Sasa sisi tunaitikia ule upendo wa Mungu kwa kufanya nini? Kwa kutangaza Injili ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu yuko hivi, anapokutendea jambo anataka ushuhudie. Sio kama tunaelewana?
Amen.
Anapokutendea jambo anataka utangaze. Unapotangaza yale ambayo Mungu amekutendea, kitu cha kwanza kinachotokea ni nini? Yeye anatukuzwa. Kwa sababu Biblia inasema sifa na utukufu ni vya Mungu, na yeye hata share utukufu na mwanadamu yoyote. Tupo pamoja? Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anapokutendea alafu ukatangaza, ni shukrani kwake. Yeye hulichukulia lile tendo la wewe kutangaza yale matendo ambayo amekutendea kama jambo la shukrani. Unapotendewa na Mungu, ukatendewa hili, ukatendewa lile, unapaswa utangaze, useme Mungu ndiye amenitendea. Hata watu wakikusifu namna gani, unasema Mungu ndiye amefanya nini? Amenitendea. Watu wote, Mungu anataka watu wote wajue uweza wake, kwa sababu wakishajua uweza wake watamrudia. Kwa sababu inawezekana, sio inawezekana, watu wengi wanapitia the same situation ambayo unapitia wewe. Watu wengi wanapitia yale unayoyapitia na hawana majibu, hawajui wafanye nini. Sasa wakikusikia unashuhudia, wanasema na mimi na tatizo kama la yule, namtaka huyu Mungu aliyemsaidia huyu dada. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watamfuata Mungu. Ndio maana nasema hivi, kutangaza Injili ya Bwana Yesu Kristo ni mwitikio wa kupokea upendo wa Mungu. Paulo anasema sionee haya Injili. Kwa hiyo tunapokea upendo wa Mungu ambao aliutoa kwenye maisha yetu kupitia Bwana Yesu Kristo kwa kutangaza habari za matendo yake. Haleluya. Mnanielewa eh? Jambo la tatu tunalojifunza ni hili: kutambua wema na ubaya ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Kutambua wema na ubaya ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Tayari umeshaandika eh? Aya, angalia mstari, angalia kitabu cha Warumi ule mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi wa 21. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 18 hadi wa 21. Neno la Mungu linasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Sawa eh? Bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Lakini pia ongeza hapo hapo, nenda kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 2 mstari wa 12 hadi 15. Warumi mlango wa 2 mstari wa 12 hadi wa 15. Biblia inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapokea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Unajua, kwenye pointi hii najibu swali hili, naomba unisikilize. Kuna watu ambao walikufa hata kabla ya kusikia Injili. Je, hao watu wataenda motoni au wataenda mbinguni? Sawa jamani? Na sio leo tu au jana, ni kizazi hadi kizazi. Unaona? Sasa wataenda wapi na hawakuwahi kusikia Injili? Ndio sasa hii pointi inajibu hilo swali. Nimesema hivi, kutambua wema na ubaya ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Yaani sisi wanadamu, hata kama hukuwahi kusikia habari za Mungu, kuna kitu kinachoitwa dhamiri. Sema dhamiri.
Dhamiri.
Hiyo itakwambia hichi unachokifanya ni kizuri au ni kibaya, itakushuhudia kabisa. Hebu ngoja nielezee vizuri. Nasema hivi, kutambua wema na ubaya ni kitu ambacho kipo ndani ya mtu. Hata sehemu ambapo haijafikiwa Injili, bado dhamiri ya mwanadamu inamshuhudia mwanadamu mambo mema na mabaya. Pia kila kitu kinachomzunguka mwanadamu ni Injili inayotangaza uwepo wa Mungu kwenye maisha yake. Hivyo siku ya hukumu mwanadamu hatakuwa na sababu ya kujitetea kwa nini Aliishi maisha ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hajawahi kusikia Injili. Hata yule ambaye anajiita mpagani, unajua kuna watu ambao hawaabudu kabisa. Akifanya kitu kibaya ndani yake anasikia kabisa kwamba umefanya kitu kibaya. Nachozungumza ni kweli au uongo? Ni kweli. Lakini hilo ni moja. Huyo mtu ambaye hakuwahi kukutana kabisa na Injili, akigeuka kushoto, akigeuka kulia, hivi vyote vinavyoonekana nani aliviumba? Hilo ni swali ambalo anatakiwa kujiuliza. Inawezekana kweli milima ikatokea yenyewe, ndege na hawa watu tu wakatokea tu walipotokea? Kila kitu anachokiona yule asiyeamini au yule ambaye bado hajafikishiwa Injili kinatangaza uweza na uwepo wa Mungu. Nitegemea useme hata amen.
Amina.
Au amini na wewe. Tunaelewana?
Amina.
Wewe mwanadamu, hata kama una akili namna gani, hamna hata mwanadamu mmoja aliyewahi kutengeneza jani kama hili. Mwahi kuona mwanadamu aliyetengeneza jani kama hili? Hili tu, hili, nani amewahi kutengeneza jani kama hili? Huu ni uweza wa Mungu. Biblia inasema hata ujisumbue namna gani, huwezi kuongeza hata unywele mmoja kwenye kichwa chako. Nywele tu, achana na rasta. Rasta sikatani zile wameweka sio vitu gani gani, au nywele za wale wa Indonesia wale wanauza nywele zile. Sitaki kwenda huko sana. Nywele tu wewe, hata ujisumbue namna gani, huwezi hata kuongeza nusu inchi ya kimo chako. Yote hayo kitendeka ni Mungu ndio anafanya. Tunaelewana? Kwa hiyo mwanadamu hataweza kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu akasema mimi sikuwahi kusikia Injili au Mungu hayupo. Hata kama hajafikiwa Injili, hajafikishiwa Injili, matendo ya Mungu, dunia na vitu vinavyojaa, chochote kile kinatangaza kwamba Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Ndio hii sasa tumesoma hapa. Ukisoma mstari wa 20 pale, Warumi mlango wa kwanza mstari wa 20 inasema, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Yaani hawa watu mbele za kiti cha enzi cha Mungu hawatakuwa na udhuru, hawatakuwa na sababu ya kusema kwa nini hawakuamini. Ndio maana sisi tunatakiwa tutangaze Injili. Haleluya.
Amen.
Na hata tusipowafikia bado hawezi wakawa na udhuru wa kujitetea kwamba sisi hatukuwahi kuambiwa habari za Bwana Yesu, kwa sababu dhamiri ndani zinasema mema na mabaya, lakini yanaowazunguka pia yanatangaza uweza wa Mungu. Tumeelewana sasa?
Amen.
Jambo la nne ni hili: hekima yeyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Kumbuka tunajifunza somo linasema Injili ya Kristo. Sawa eh? Na Injili ya Kristo imenyoka hivyo. Haya. Hekima yoyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Hekima yoyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Tunasoma kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi wa 27. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 22 hadi wa 27. Shaandika eh? Haya, fungua Biblia yako pale. Biblia inasema, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu.
Na ya ndege, yaani wakatengeneza miungu inayofanana na ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Unaona hawa watu ambao wanatafuta hekima nje ya Mungu, nje ya maneno ya Mungu, sawa eh?
Amina.
Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Amina.
26 nasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wale wanaosagana hao sasa, sawa.
Amina.
Wanaume nao vivyo hivyo waliyaacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yasiyo haki yao. Unazungumzia ishu za ushoga na vingine vingine, unanielewa sasa eh?
Amina.
Hii ndio hekima nje ya neno la Mungu. Nimesema hivi, hekima yoyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Ni upuuzi na nini? Mwanamke anatokaje kwenda kwa mwanamke mwenzake akaolewa naye? Mwanaume anamuoaje mwanaume mwenzake? Lakini mwanamume anabadili matumizi ya mwanamke ya kawaida. Na nielewa ninachotaka kusema mbele.
Amina.
Hizo ni hekima za kibinadamu, na neno la Mungu limenyoka kwamba ni dhambi. Haijalishi Marekani wanasema kwamba hiki kitu ni kitu cha kawaida. Unajua hizi nchi zilizoendelea, ukienda kuomba msaada, nina shida ya shilingi labda trilioni 5 au 10 isapoti bajeti yako ya nchi, wanakuambia hivi, tutakupa, lakini kwenye sera zako ruhusu mambo ya ushoga, kwa sababu wenyewe hizo wanaita ni haki za nini? Sema haki za binadamu.
Haki za binadamu.
Hiyo ndo hekima ya wanadamu. Umaskini ni kitu kibaya sana, sio kama tunaelewana.
Amina.
Ukiwa maskini utapewa masharti ambayo yatakuaibisha, yatakutoa kwenye principle zako. Ndio maana hebu jamani, tutafuteni sana. Tafuta hela, mwambie mwenzako tafuta hela, uepukane na aibu, uepukane na kudhalilishwa.
Yaani na kudhalilishwa.
Ni kweli kabisa. Hivi kama tungekuwa tunajimudu, huwezi kuambiwa vitu vya ajabu ajabu. Yaani unisaidie trilioni 5 kwenye bajeti za watu wangu, nikasapoti maji, nikasapoti dawa, nikasapoti elimu. Ni lazima uniambie kwamba ruhusu hawa wa mashoga wafanye. Jamani, si unaona ni mambo ya ajabu haya? Na ni kinyume cha neno la Mungu. Hekima yoyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Na wala mtu asije akakwambia kwamba ni kitu cha kawaida. Sio kitu cha kawaida. Na Biblia imekataza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yapo mambo mengi tu ya ajabu ajabu. Na nashukuru sana. Kama hapo katikati usingekuwa wakali, serikali isingesimamia msimamo fulani, tulikuwa tunaenda kuharibikiwa. So mnakumbuka hapo katikati kuwa kuna vitabu vya ajabu ajabu viliondoshwa mashuleni. Yaani wale wanakuja wanaleta misaada na mavitabu yao. Wanaweza kaleta jezi, mipira, sijui nini na nini na vitabu. Mule ndani ya vitabu kuna hayo mambo. Lakini angalieni pia sana hizi TV stations ambazo watoto wanaangalia, hizi katuni ambazo watoto wanaangalia za mashariki, za magharibi, zina huu uchafu mwingi sana. Wazuieni watoto wasiangalie vitu vya ajabu ajabu. Tunaelewana?
Amina.
Lakini hata tamthilia, mnakumbuka kipindi fulani zile tamthilia za, nafikiri sijui ni Wale kina Angelo ni watu gani wale? Wa Filipino. Umeona kule katikati ya zile tamthilia unaona kabisa kuna mashoga mule ndani wanacheza. Mliona? Hivi unadhania kile kitu ni kidogo? Yaani shoga hata liishi katikati, liko mwanzo mpaka mwisho wa tamthilia. Alafu watoto wetu wanaangalia. Unajua kinachotokea, wanajaribu kuona vile vitu ni vya kawaida. Wengine wanajaribu kuwa vile. Ukishaanza kuona kitu chochote kina maudhui ambayo ni ya hovyo, haya ambayo yanakatazwa kwenye neno la Mungu, yapo kinyume na Mungu, kataza. Wewe ndio unalipa umeme wa nyumba yako, si ndio? Wewe ndio mwenye TV na wewe ndio una remote. Unashindwa kweli kucontrol watoto waone nini? Hata kama dada wa kazi anapenda kuangalia sana, ukishaona kitu cha ajabu ajabu, zima. Tunaelewana? Na vingine vimeandikwa watu wanatakiwa waangalie kuanzia miaka 13, mingine miaka 16, mingine miaka 18. Hasa vitu kimeandikwa kabisa kwenye television pale 13. Alafu unaona mtoto wako ana miaka 10, ana miaka 12, unaruhusu angalie? Sumu. Tunaelewana? Lakini hata mamuvi unaona mtu amekatwa kichwa, damu zinamwagika huko. Sio kitu cha kawaida kile. Kinamfanya mtoto aone kwamba yale mambo ni ya kawaida. Unaweza ukashangaa kesho kutwa naye kachukauziwa na mwenzake, kachukua lipanga, anajua shujaa huwa anawakata watu vichwa, akaona ni kitu cha kawaida. Si unaonaga mastering wanavouaga watu kwenye mamuvi? Je, kama mtoto naye anampenda Sterling huyo, kinatokea ni nini? Hapo likishaharibika ndo anaanza kujifunza, anaanza kumwambia ni mbaya hii, haikuwa nzuri. Kumbe umemuonesha mwenyewe kwenye TV lako la nchi 100 humo ndani. Jamani, tupo pamoja? Nasema hivi, hekima yoyote nje ya Mungu ni upuuzi na uovu. Usikubali. Jamani, nasema usikubali. Sio kila kitu cha kuiga na cha kuangalia. Vingine restrict, weka zuio. Yaani nyinyi mnaona kawaida tu alafu mnalicheka. He, yone. Wewe kitu kikitazamwa tazamwa sana kinakuwaga cha kawaida. Unajua kama kuna nyoka anapitaga hapa, sha, anaenda kule, anarudi, anaenda, anarudi, ameenda kule, hajagonga mtu siku ya kwanza, mwezi hajagonga mtu, mwishoni mnaweza mkaona ni kawaida. Ah, nini? Ah, yule nyoka hanaga shida. Sasa wewe pita pita, bahati mbaya umkanyage, alafu utajua hana shida. Atafanya nini? Au pita tu gizani tu huko, yule nyoka wako ambaye anapitaga pitaga ambao unaona ni utalii huo, ukamkanyaga. Sumu ya nyoka ni iko pale pale. Msiruhusu vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani usikubali kabisa vitu vya ajabu ajabu vikatawala maisha yako. Ondoa. Jambo la tano tunalojifunza leo ni hili: kuacha kumtii Mungu, kuacha kumtii Mungu na kutokumrudishia utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu. Kuacha kumtii Mungu na kuto kumrudishia utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu. Mungu atusaidie sana kwenye kipengele hiki. Kuacha kumtii Mungu na kuto kumrudishia utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu.
Kuacha kumtii Mungu na kutokumrudishia utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu. Tunasoma, angalia pale kwenye kitabu cha Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28 mpaka wa 32. Warumi mlango wa kwanza mstari wa 28 mpaka 32. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao. Nimesema wasiowatii? Unasikia watoto? Kutokumtii mzazi wako ni dhambi. Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Unajua, unaweza ukamkosea Mungu kwa kukubaliana tu na uovu. Yaani wewe hujatenda, lakini tu ukakubaliana kwa sauti na kimoyomoyo kwa yale yanayoendelea. Unamwona huyu mtu anamuonea huyu, wewe unaweza kupaza sauti, unaona nikimwambia huyu tutakosana, unanyamaza. Hiyo ni dhambi. Unaona kwamba huyu shoga yangu huyu nikimwambia tutakosana, mwambie. Mwambie ndugu, unavyokaa na huyu dada wa kazi, haya maneno unayomwambia hiki kitu sio kizuri. Na wewe acha kuingilia mambo ya nyumbani kwangu. Hata tokea siku hiyo mkiachana, huwezi kuwa na rafiki wa namna hiyo. Wewe kwa Mungu utakuwa huna hatia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, nirudi kwenye pointi yangu pale. Nasema kuacha kumtii Mungu na kutokumrudishia utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu. Kumtii Mungu, unamtii Mungu kwa kufuata neno lake. Unamtii Mungu kwa kufuata neno lake. Na neno lake limejaa maagizo yake na maelekezo. Lakini hili la kurudisha utukufu nilishalisema. Ukiacha kumtii Mungu ni chanzo cha laana na anguko la mwanadamu. Unajua laana huwa inakuja mahali ambapo hakuna utii. Mahali ambapo hakuna utii. Ndio maana umeona nilipokuwa nasoma kuna sehemu inasema wasiowatii wazazi wao. Unajua iko hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani leo hata ukiwa profesa na ukafikia viwango vya kutambua madhaifu na mapungufu ya wazazi wako, haikufanyi wewe kuwa mkuu kuliko mzazi wako. Sawa? Haikupi wewe kibali cha kumdharau mzazi wako. Wewe jiulize tu, mpaka leo umekuwa mtu mzima, kama huyo mzazi wako angekuwa hana akili kama unavyosema au unavyodhani, angeshakuua wewe, ungekufa wewe, si ndio? Alikutunza wewe mpaka umeweza kujitegemea kwa hicho hicho unachokiona kama ni udhaifu wake. Ndio maana Biblia inasema siku zote umtii mzazi. Hata kwenye amri za Mungu inasema waheshimu baba na mama. Ufanye nini? Upate heri na miaka mingi duniani, si ndio?
Kuna watu sasa imefikia wamekuwa wadada wakubwa na wenyewe wana familia zao, wana miji yao huko. Yaani akiwa na mama yake, mpaka mama yake anakuwa kama ndo mtoto, hata hamruhusu kuongea. Akiongea anaona kama ataharibu. We mama na we nyamaza bana. We mama na we bana unaniaibisha. We mama na wewe. Yaani wewe sasa ndo, yani umegeuka mama wa mama yako. Jamani, kumbuka huyo ndo amekulea. Ndio yani huu ufahamu ulionao yeye ndo kakufundisha. Yeye ndo anakuambia acha na fimbo. Umeshakuwa sasa. Jamani, hata Biblia inasema yani wewe huwezi kuwa zaidi ya mwalimu wako. Hata kama utakuwa umesoma zaidi yake, lakini huwezi kumshinda yule, kwa sababu kile ulichonacho tayari alikupa wewe. Ulijenga kwenye kile ambacho alikuwa nacho. Yaani ni leo kama leo unamringishia Mungu nyumba. Hivi unaweza ukamringishia Mungu nyumba? Umesahau kwamba nyumba yako iko juu ya nini? Ya ardhi yake. Si ndio? Akikwambia achukua nyumba yako na mimi toa kwenye ardhi yangu, utaweka wapi? Inawezekana kweli? Chochote utakachokifanya umekifanya juu ya ardhi. Si ndio? Nyumba hata ujenge sio ya namna gani, umeijenga juu ya ardhi. Hata ukisema hii ardhi ni chafu, si ndio? Lakini ndio mahali ambapo umejengea nyumba yako. That is wisdom. Bwana asifiwe. Hiyo ni hekima tu. Kwa hiyo wazazi ni kama udongo, ni kama ardhi kwenye maisha yetu. Hata kama utakuwa umeelimika namna gani, umetajirika namna gani, Biblia inasema mtii mzazi wako, kwa sababu usipofanya hivyo una hatari wewe ya kuishi miaka michache sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya laana. Kinyume cha yeyote ambaye hatii anapokea laana. Yeyote ambaye hamtii mzazi anapokea nini? Laana. Jamani, mheshimu tu. Tena enjoy, kama ndo ameshafika mtu mzima, enjoy uwepo wake. Haleluya. Unaenda kwenu kule unaanza kugombana na mzazi wako kwa ajili ya vyombo na kwenye kabati lake la zamani. Si unajua wale wazazi wanakuwa na makabati yana vyombo yatokea labda mwaka 80. Yaani utazania nyumba ni jumba la makumbusho. Hii bakuli hii nilinunua mwaka 78. Sijui nini. Wewe unataka uanze kufanya mabadiliko. Mama nawe sasa hebu toa bwana vitu vyako hivi vya kishamba shamba. Wewe bwana, nani amekuambia ushamba? Ndio vilikuwa vya wakati wake. Anakuambia kikombe hichi ndio nilikuwa nakupaga wewe uji kwenye hiki. Sasa si unatakiwa ukithamini jamani. Na akakiweka sebuleni, unasema mama, vyombo yako bwana ya zamani. Yaani umekuja na marafiki zako sasa unaona kama vile marafiki zako wakiangalia kwenu pale wanakuwa, yani vile vitu ulivyo navyo ni kama unaaibika. Unaaibika wapi? Yaani unajua ni ulimbukeni tu. Bwana asifiwe. Hata kama kwenu tena mimi sijui nikoje. Of course unaweza kwenda kununua vitu vipya, lakini vile vitu vya zamani pia vina raha yake jamani, si ndio? Mimi nakumbuka mamangu alikuwa ananiambia kulikuwa kuna jiwe fulani ambalo nilikuwa ninakaa, ni jiwe langu linaitwa, badala ya kiti, yani jiwe lilikuwa chini ya mti hivi, na nilikuwa na bakuli langu la chuma. By the way, mimi nimeanza kula mboga mboga hivi na nini nikiwa darasa la kwanza. Kwa hiyo nilikuwa nakulaga ugali na maziwa. Maziwa yenyewe ni maziwa haya ya fresh. Kwa hiyo lile sahani lile linajazwa maziwa mpaka katikati, alafu unawekwa ugali dona. Kwa mimi nilikuwa ninachofanya navunja vunja ule ugali unakuwa kama uji, alafu hapo ndo ilikuwa starehe yangu. Bwana asifiwe. Haya, leo wewe unaweza ukasema mambo ya kishamba, wewe ndo mshamba. Si unaona nilipokuwa mrefu, maziwa hayo na ugali wa mama. Haleluya. Yaani sasa natamani, yani sijui ile jiwe nasikia wakati wanajenga walilidumbukiza kule. Natamani ile jiwe lingekuwepo mpaka leo. Hivi vitu vya zamani mara nyingine vinakuwa kama kumbukumbu nzuri. Sasa hawa mimi watoto wangu hawa ndio mambo ambayo ningekuwa natakiwa niwahadithie jamani. Unaona hili jiwe nililelewa mimi na nikiwa nakaa hapa kwenye jiwe hili. Haleluya.
Kwa hivyo unapofanikiwa sana usipoteze historia ya kwenu. Yale ni maisha, na in fact inawezekana lile sahani la kipindi kile ndio lilikuwa ndo kama sasa hivi ndo yenyewe. Jamani, fashion si muda tu, na fashion si ni makubaliano tu. Na hata unaona sasa hivi kuna fashion za zamani ndio zinakuja sasa hivi, si ndio? Kwani zile wale wanavaga zile modo si walikuwa wanavaa mwaka 77 kule, ikaja 2011 hapo 12, kila mmoja anavaa modo. Kumbe vile visuruali walikuwa wamevaa watu miaka ya 70. Haya, basi tuendelee, tumalizie jambo la mwisho. Kwa hiyo kuacha kumtii Mungu na kutokumrudishia Mungu utukufu wake ni chanzo cha laana na anguko la nini? Na mwanadamu. Hilo usisahau. Jambo la mwisho ni hili: wema na ukarimu wa Mungu unapojipa, wema na ukarimu wa Mungu tayari, wema na ukarimu wa Mungu anapojipa nafasi ya kutokuadhibu haraka tunapotenda makosa, lengo lake ni kutupa nafasi ya kutubu. Wema na ukarimu wa Mungu anapojipa nafasi ya kutokuadhibu, yaani Mungu anajipa nafasi ya kutokuadhibu pale unapokuwa umekosea. Wema na ukarimu wa Mungu anapojipa nafasi ya kutokuadhibu, wema na ukarimu wa Mungu anapojipa nafasi ya kutokuadhibu haraka tunapotenda makosa, kutokuadhibu haraka tunapotenda makosa, lengo lake ni kutupa nafasi ya kutubu. Lengo lake ni kutupa nafasi ya kutubu. Yes. Ya tarabashana. Asante Yesu. Wema na ukarimu wa Mungu anapojipa nafasi ya kutokuadhibu haraka tunapotenda makosa, lengo lake ni kutupa nafasi ya kutubu. Angalia kitabu cha Warumi ule mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 4, alafu na mstari wa 16. Warumi mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 4, alafu mstari wa 16. Biblia inasema, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika haya umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya wafanyayo hayo. Wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda yayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Na waudharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na uvumilivu wake. Usijue kuwa wema wa Mungu, sikiliza sasa, usijue kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu sawasawa na Injili yangu kwa Kristo Yesu. Unaona, yaani wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Hilo ni jambo ambalo unatakiwa kuelewa. Unaweza ukamwona mtu anatenda dhambi, Mungu asimwadhibu huyo mtu hata wakati huo. Unaweza ukatenda dhambi, ukatenda dhambi, ukatenda dhambi. Kwa wakati huo unaweza usione hukumu ya Mungu, wala Mungu anaweza asifanye chochote. Kwa nini anafanya hivyo? Very good. Ili akupe nafasi ya nini? Ya kutubu. Yaani Mungu sio hakimu ambaye kila ukifanya kosa anakupiga. Kuna wakati anafanya hivyo, lakini mara nyingi sana huwa anakupa nafasi ya kutubu. Atazungumza na wewe kwamba hichi kitu unachokifanya sio kizuri. Atawatumia watu kukuambia hichi kitu unachokifanya sio kizuri. Tunaelewana?
Mara nyingine unaweza ukaja kwenye mahubiri haya alafu humu ukakuta unakutana na ujumbe unazungumza na wewe. Ni kama vile anayesimama hapa kuhubiri anazungumza kuhusu wewe. Ina maana hapo Mungu anasema na wewe kupitia watu. Tunaelewana?
Amina.
Maelekezo mengine unayapata humu. Yaani inawezekana kuna kitu kimekuwa kikikusumbua kwenye maisha yako. Wewe unashangaa tu umeenda kwenye ibada, umekaa umetulia. Yaani kama mtu sasa anasema yale ambayo wewe unataka kuyasikia au unataka kushauriwa. Huo ni wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Tunaelewana jamani?
Amen.
Sasa mfano kama mtu anatenda dhambi, alafu anatenda anatenda anatenda. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kumuombea na mara nyingine kumwambia ndugu, acha hii. Baada ya muda akibadilika, si atarudi jamani? Kwani wewe hukosei? Ndio Biblia inachosema hapa, wewe unayehukumu wengine, hata wewe pia unatenda hayo. Unaweza wewe ukawa huibi, lakini una kitu kingine ambacho unachokifanya ambacho ni dhambi. Inawezekana tu hata dhambi yako wewe ni kujihesabia haki sana. Yaani ukiwaangalia wengine unaona hao wana makosa. Unafahamu ile Biblia, kuna watu walienda hekaluni wawili. Mmoja wakati anasali akasema, mimi sio kama mtoza ushuru huyu. Maana alienda mtu mtoza ushuru na mtu mwingine ni Farisayo. Farisayo akasema, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka. Si ni mambo mazuri? Sitendi dhambi kama yule. Maana yule Farisayo alikaa nyuma kabisa kule. No. Yule mtoza ushuru alikaa nyuma kule. Alafu Farisayo akasogea pale akawa anamtambia Mungu, mimi nafunga mara mbili kwa wiki, natoa zaka, mimi sio mtu mbaya kama huyu. Yule wa nyuma unajua akafanyaje? Akainamisha uso wake akasema, Mungu, mimi ni mwenye dhambi, yaani hata sistahili kukodoa macho yangu, ninaomba rehema. Akatubu, akaomba kwa unyenyekevu. Bwana Yesu anasema katika wale wawili nani alihesabiwa haki? Yule mtoza ushuru na madhambi yake. Kwa hiyo kuna dhambi nyingine watu wanazo kwa kujihesabia haki sana. Yaani una hukumu wengine, au wewe hakimu ni Mungu. Sawa jamani? Wewe mbona unajifanya kwamba unajihesabia haki? Una kitu vyako na wewe kwenye moyo wako, Mungu anakuona. Kwanza ukinyoosha kidole kwa mtu mmoja hivi, si unaona kuna vinne vinabakia kwako? Si ndio? Na wewe una mambo yako, hatuyajui tu. Hawa hajadhihirika. Unajua dhambi unaweza ukatenda hata kwa kuwaza. Si ndio? Ukawaza tu, gauni lake jenyewe jeusi kama yeye. Unadhania sio dhambi? Hamna aliyekusikia. Na mwingine akaiba pale akapigwa makofi. Yaani wewe na nyie wote wawili mnaenda motoni. Si hata hapa Biblia imesema, si ndio? Jamani, tunaelewana?
Amen.
Umepata kitu leo? Basi naomba nimshukuru Mungu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu unaosema Injili ya Kristo ambao umetupa siku hii ya leo. Wabariki watu wako Bwana waliosikiliza ujumbe huu. Ninaomba neno hili likawe mbegu kwenye maisha yetu, likatusaidie tukaishi kwa mujibu wa neno lako ili tukupendeze. Bwana, neno hili likabadilishe maisha yetu na kukurudishia wewe utukufu mwingi. Asante Bwana kwa sababu nilikuomba unisaidie na umetenda hivyo. Sifa na utukufu Mungu ninakurudishia wewe, Mungu utendaye mambo makuu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amen. Amina. Asante.